Karibu mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kipindi chako hewani ni SPOTI HINTS. Mtangazaji wako ni mimi Sale Ali Jembe. Tunaendelea kupaa tukianzia na hapa nyumbani na baadaye tutakwenda kimataifa. Habari yetu ya kwanza leo ni ya hapa nyumbani, lakini imechanganya na nchi jirani ya Kongo. Tukianza na klabu kongwe na maarufu vinara wa ligi kuu ya Kongo, AS Vita Club, wamesema wako katika mpango wa kumsajili mshambuliaji Mtanzania ambaye atakwenda kuongeza nguvu katika safu ya ushambulizi. Hata hivyo, swala hilo limeonekana kuwa siri. Mmoja wa watu wanaohusika na usajili katika klabu ya AS Vita ameiambia SPOTI HINTS kwamba wana uhakika mshambulizi huyo atamsajili kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi chao, lakini akakataa kata kata kusema anatokea katika klabu gani au jina lake ni lipi, huku akisisitiza kuwa watakapomaliza basi watatangaza rasmi ndani ya siku chache. Je, ni nani? Kitendawili hicho kitatenguliwa hivi karibuni na sisi SPOTI HINTS tutakuwa tayari kukuletea. Mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Juma Mwambelo, huyu amekuwa akijitangaza miaka kadhaa kuwa yeye ni mmiliki wa klabu kongwe nchini ya Yanga. Amejitokeza kwa mara nyingine tena na kusema kuwa katiba inayotumika kwenye uchaguzi ya mwaka 2011 ni batili, akisisitiza Yanga inatakiwa kufanya uchaguzi kwa katiba ya mwaka 1968 enzi zao. Mwambelo ambaye yeye si tajiri, lakini amesisitiza ndiye mmiliki wa Yanga. Amesema pia baada ya uchaguzi ambao unatakiwa utumie katiba ya mwaka 1968 angependa akabidhiwe kikosi au klabu ya Yanga ili aweze kutoa shilingi bilioni 10 kutokana na watu walio tayari kuidhamini ili iweze kujiendesha bila ya kuwa omba omba au tegemezi. Mwambelo amesisitiza kama uchaguzi huo utafanyika kwa kutumia katiba ya mwaka 2011, yeye ataendelea kupinga kama mmiliki. Baada ya nyumbani sasa tunapaa moja kwa moja kwenda Ulaya na tunaangukia nchini England. Kama unavyojua, usiku wa leo ulikuwa ni usiku wa vipigo, tukianza na klabu ya Fulham ambayo kwa mara nyingine tena imerejea ligi daraja la kwanza nchini humo baada ya kipigo cha jana cha mabao 4-1 kutoka kwa Watford. Fulham inakuwa timu ya pili kuteremka daraja msimu huu ikifuata Huddersfield ambayo iliteremka kurudi daraja la kwanza ikiwa na mechi 6 mkononi za ligi kuu England. Hii inaonyesha kuwa ligi kuu ya England si mchezo. Sasa hofu imebaki katika klabu za Cardiff, Burnley, Southampton na Brighton and Hove Albion. Hizi nazo zina hofu ya kuzibazia nafasi mbili za timu nne zinazotakiwa kurudi kucheza ligi daraja la kwanza msimu ujao. Kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa Wolverhampton kinaonekana kuwachanganya Manchester United ambao walikuwa na mwendo mzuri wa kushinda mfululizo. Kocha wao Ole Gunnar Solskjaer amesema walianza mechi vizuri kabisa na hadi dakika 45 za mwanzo walitakiwa kuwa wanaongoza kwa mabao angalau 3-0, lakini anasema hawakuzitumia nafasi na huenda hawakuwa na bahati. Hata hivyo, anasema kazi ilianza au hali ilianza kuwa mbaya kwao baada ya kadi nyekundu, lakini akisisitiza pamoja na hivyo uchezaji wao pia katika kipindi cha pili haukuwa kama walivyokuwa wamepanga. Hivyo amesisitiza mbele ya waandishi wa habari baada ya mechi hiyo akisema mechi hiyo imepita na sasa wanaangalia mbele kwa mechi zinazokuja ikiwemo mechi ya ligi ya mabingwa dhidi ya Barcelona ya Hispania. Nikikumbusha kuwa wadhamini wetu katika kipindi hiki cha SPOTI HINTS ni Mbet.